Wajua wewe ni mzuri sana. Najiuliza kwa nini macho yangu hayakuona hilo kwa muda mrefu. Simu yako ina tatizo gani?
Haina tatizo.
Na kwa nini unipigie na wakati tuko wote?
Mimi mbona sikupigie? Simu yangu si hapa.
Mbona haya makubwa?
Alo, mume wangu. Mwenzio nimepotea, hata sielewi niko wapi.
Sijui nimekanyaga mdudu, hata sielewi niko wapi.
Kila nikimpigia simu dada hapatikani wala
mama. Na nimezuula sana, nimechoka.
Alo. Alo. Mume wangu, kuna tatizo?
Namba yako ndio imenipigia na nasikia sauti yako ikizungumza. Sasa wewe ni nani na huyu ni nani?
Inawezekanaje hiyo?
Hapo ndo sijaelewa.
Kwani wewe uko wapi? Mbona hufiki?
Mwenzio nimepotea.
Umepotea?
We acha tu mama.
Kijiji hiki ni cha kupotea wewe kweli? Uliza mwanangu, usiogope kuuliza. Unayemuona mbele yako muulize.
Kila nayemuuliza naona unanichanganya tu, hata simuelewi.
Kwani uko wapi kwa sasa?
Mimi sijui nilipo.
Na hapa ndo nishakaa chini najionea ovyo tu.
Hata sielewi inakuwaje.
Halo. Mungu wangu.
Huyu naye. Yaani mji huu kijiji hiki ni cha kupotea mtu kweli jamani? Haya naanzia wapi sijui, sijajua nianzie wapi.
Halo mama mkwe, namba yako naona imenipigia.
Habari baba.
Salama sana.
Mke wako amenipigia simu ameniambia amepotea. Sikuelewana naye vizuri, simu yangu ikazima chaji. Sasa kila nikimpigia nashangaa hapatikani.
Mke wangu ni naye hapa. Sasa huyo aliyepotea ni mke gani?
Ha? Hebu mpe simu niongee naye.
Mke wangu, mamkwe anataka kuongea na wewe.
Abe mama.
Yaani we mtoto utaniua. Kumbe kama ulikuwa hutaki kuja, si ungesema tu kuliko kuniongopea.
Samahani mama, nilivunja safari yangu toka asubuhi, ila nilisahau tu kukwambia.
Nilijua tu sehemu unakuja kila siku,
Alafu uniongopea umepotea.
Wewe umerithi tabia za mjomba wako Sele.
Kusema ukweli, uongo mwingi.
Mama mkwe amekuchapa kwa sababu umemkasirisha sana. Inapaswa umuombe msamaha.
Taongea naye baadaye.
Wenye mama mnalinga sana, yaani hata kama umekosea hamtaki kujishusha.
Mume wangu, kwani nimeongea vibaya?
Mimi nimesema tu.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani. Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
Kulikoni ndugu yangu? Mbona unatembea kama mtu anayekimbia madeni?
Imekuwa vizuri kukutana wewe hapa, maana umenirahisishia safari yangu. Nilikuwa nakuja kwako. Kuna habari mbaya ambayo niko nayo inamuhusu mkeo. Mkeo kanipigia simu na kuniambia kuwa na matatizo, na pindi alipojaribu kukutafuta alikuwa akikukosa, na hata alipokupata mawasiliano yenu hayakuwa mazuri. Sasa sijui hii imekaaje.
Ah, ina maana wewe hujui matapeli?
Una maana gani?
Yaani hao wanataka kukuibia, na huyo aliyekupigia si mke wangu mimi.
Hapana, hili si jambo la kupuuzia. Mkeo mimi namfahamu vizuri, isitoshe sauti yake ninaijua. Usipuuzie hii kitu, iko serious sana.
Ha!
Ina maana wewe unamjali sana mke wangu kuliko mimi. Usijisaulishe ya kwamba wewe ni shemeji tu.
Ina maana unamaanisha mimi nakushobokea, si ndio?
Kwani mimi ndo nimesema hivyo? Si umesema wewe?
Nasema shemeji. Kumbe mlikuwa tayari mshakutana. Ndio nimekuja kumletea simu yake kwa sababu ulikuwa umempigia sana. Haya, mimi niwaache.
Leo umenifurahisha sana mke wangu, na nikitoka kunywa likasusu basi twende tukasusuane.
Usijali mama, nakusubiri.
Macho yako yananitisha sana, unamwangalia sana mke wangu kama umechangia mahali.
Hello?
Shemeji, mbona kimya? Tafadhali nahitaji msaada wako, mwenzio nipo kwenye shida. Naomba unisaidie shemeji.
Wewe tapeli, hujui kama maisha ni magumu sana? Watu wanatafuta pesa kiugumu, lakini wewe unatafuta pesa kirahisi sana. Utauponza kama mtoto wa buza.
Mume wangu, nisaidie. Mwenzio nipo kwenye shida.
Wewe mtoto wa buza, hiyo naijua sana.
Huyu sio mke wangu, huyu ni tapeli. Mimi mke wangu nimemwacha nyumbani.